Yes, bwana, 16 mwezi wa 3 2019. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua channel hii kwa miongoni kati ya channel ambayo inakuwa inakupa habari tofauti tofauti ambazo zinajitokeza ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes, unakutana nao kwa mara ya kwanza kabisa YouTube na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe muda huu hapa. Fanya kulibonyeza hilo neno, then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza tu. Kufanya hivyo sasa tano notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile sasa ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki na kuambia kwamba mambo mazuri yanapatikana huko. Fanya kujisogeza kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, ndani inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza tu. Kufanya hivyo sasa tano notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes, inakwenda kufikia popote pale ambapo wewe upo duniani. Unajua zile yes, mezani kwangu 16 mwezi wa 3 2019. Yesterday ilikuwa 15 ya mwezi wa 3 2019, ambapo jana tulikuwa tunasherehekea birthday ya watu tofauti tofauti, mastaa mbalimbali. Kwa siku ya jana walikuwa wanasherehekea siku zao za kuzaliwa, right? So last story ambayo nimesogezea ni kuhusiana na story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia HARMONIZE, Hamo Mapenzi, Konde Boy all the way kutokea Mtwara, moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kibongobongo na nje mipaka ya Tanzania. Kwenye listi yako mambo orodhesha wasanii ambao wanafanya poa sana kibongobongo, alafu ukamsahau HARMONIZE, oi, listi yako itakuwa ni mbovu na utaruhusiwa kabisa kuichana na kutupia kwenye dustbin kwa sababu listi yako itakuwa sio nzuri, haina ubora ambao unatakiwa. HARMONIZE ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana ndani na nje mipaka ya Tanzania, right? Yes, siku ya jana ya 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2019 alikuwa na celebrate siku yake ya kuzaliwa. Yes, moja kati ya birthday ambayo imezungumzwa na komenti nyingi tofauti tofauti za waja wakiwemo mashabiki wa muziki wa HARMONIZE kutokana na zile tarehe zake za kucelebrate siku yake ya kuzaliwa kama zimebadilishwa. Actually ilikuwa inafahamika kwamba HARMONIZE alizaliwa tarehe 3 ya Oktoba ya mwaka 1991. Unajua zile oye, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa msanii huyu, tulishawahi kucelebrate October birthday yake, unajua yes. Kama pia utakuwa ni mfuatiliaji mzuri mwaka jana, anazungumzia 2018, kupitia Insta story yake HARMONIZE mwenyewe aliwahi kuandika na kusema kwamba right now anabadilisha kwamba tarehe yake sasa itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 3 ya mwaka 1994, kwamba ndo siku ambayo aliletwa duniani. Si unanielewa hapo? Kupitia Insta story yake aliandikaga kwamba haitokuwa tena ile tarehe 3 Oktoba 2000, tarehe 3 Oktoba 1991. By the way itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 1994. Sasa kwa siku ya jana 15 mwezi wa 3 ameweza kusherekea, unajua zile siku yake ya kuzaliwa kule mkoani kwao Mtwara, Konde Boy, unajua zile yes, tumekuwa tukiona picha tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha HARMONIZE sasa akiwa anaendesha baiskeli akiwa amempakiza mpenzi wake Sala, unajua yes, tumeona matukio kadha kadha, tumemuona mpaka ameenda kusherehekea pamoja na timu yake ya mpira wa miguu. Naizungumzia Ndanda FC, moja kati ya timu ambayo pia inafanya vizuri. Kwa wale ambao wanafuatilia mpira ligi kuu ya Vodacom, by the way Tanzania bara wanafuatilia fuatilia, watakuwa wanafahamu Ndanda FC itakuwa iko nafasi ya ngapi. By the way tulimuona HARMONIZE akiwa amejumuika nao kwa pamoja na vitu kaza, lakini pia tumemuona amepita mitaa kadha wa kadha ya Mtwara akiwa anajaribu tu kupeana salamu na ndugu jamaa na marafiki ambao pia amewaacha kwa muda mrefu sana, unajua zile yes bana. HARMONIZE sasa Mtwara ndo nyumbani kwao kabisa, kule ambako yeye alizaliwa, unajua zile yes. Dar es Salaam yupo tu kwa ajili ya kutafuta mkate wake wa kila siku, unajua zile yes. Watu wengi wamekuwa wakicomment venye ambavyo wao wanafikiria, lakini pia kwa upande wa HARMONIZE ni kitu kikubwa ambacho amekifanya, kwa sababu tayari anatengeneza attention ya wakazi wake wa Mtwara, kwamba hata kama ikitokea maybe anapeleka biashara yake kule kununulika inakuwa ni rahisi, ama anaenda kufanya show katika sehemu ambayo ametokea, the way ambavyo anatengeneza connection vizuri na wakazi ambao alikuwa anakaa nao way back kipindi bado ndo yuko kwenye harakati za kutafuta maisha ya hapa na pale. So hata kama akiamua kwenda kufanya show kule, by the way, anaweza akajaza na watu Ni wengi sana kutokana na ile ukaribu ambao anautengeneza HARMONIZE pamoja na wakazi wa Mtwara, unajua zile. Yes, lakini pia vitu ambavyo vimeanza kukomentiwa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii by the way, ni kutokana na yale mazingira ambayo wazazi wa HARMONIZE wanaishi. Unajua zile, ukimwangalia HARMONIZE ni msanii mkubwa bwana, ambaye msanii anafanya vizuri pia. Ukizungumzia wasanii ambao wenye pesa, HARMONIZE ni miongoni kati ya msanii ambaye ana pesa. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kuona the way mazingira yalivyo. Watu wengi wamekuwa wakicomment na kusema kwamba unajua kuna ule msemo wanasemaga nyumba ni choo, right? So as kwa upande wa HARMONIZE kule Mtwara, ile nyumba ambayo wanaishi wazazi wake na HARMONIZE, by the way, watu wamejaribu kufukunyua na mwisho wa siku wakasema HARMONIZE basi afanye hata taratibu amjengee mama yake choo kizuri. Unajua zile fukunyuku waga wakosagi la kuzungumza. By the way, ni picha ambazo pia zinatrend kwenye mitandao ya kijamii za hapa na pale. Yes, kwa ule ukubwa ambao anao HARMONIZE anatakiwa kufanya kitu ambacho ni cha tofauti, the way ule ustaa wake ambao yuko nao na zile pesa ambazo yuko nazo, anatakiwa atengeneze kitu kizuri kwenye nyumba ya wazazi wake ili heshima izidi kuwepo daima, unajua zile. Yes, sisi tukasema wacha tukusogezee hii, na pia wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye unalifahamu, lakini pia hata wewe unaweza ukadondosha maoni yako tu kwa kitu ambacho unakiona kule nyumbani kwa kina HARMONIZE, ungewish kwamba HARMONIZE afanye kitu gani? Lakini pia ukiachilia tu mbali hilo, zungumzia tarehe yake au kubadilisha tarehe yake. Why ameamua kubadilisha tarehe? Kumbukwe tulikuwa tunafahamu na tulikuwa tuna celebrate tarehe 3 Oktoba 1991 ndio tarehe ambayo tulikuwa tunaifahamu kwamba yeye alizaliwa na tulikuwa tunasherehekea ikifika Oktoba, lakini bwana kama imebadilika ni 15, imekuwa ni Machi sasa 15 ya mwezi wa tatu 2019. HARMONIZE kwa siku ya jana amecelebrate. Hatujajua sababu kubwa za yeye kuamua kubadilisha tarehe na mpaka kutoka huko kwenye Oktoba mpaka kuja kwenye Machi. What happened hapo katikati kuna kitu gani? Kikubwa ni kuendelea kwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Anything happen kutoka kwa HARMONIZE tutakuwa tunakusogezea ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Yes, when I let me sign out next time. Bye bye.